Connection yako wewe na ardhi. Kwa nini kuna umuhimu wa ukombozi ardhi kwa ajili yako? Kwa nini kuna umuhimu wa ukombozi wa ardhi kwa ajili yako? Ardhi kama mawasiliano kati yako wewe na mwanadamu. Na Biblia imeelezea mafungu mengi sana kuhusu ardhi, na ningependa nikuelezee machache ambayo yatakufungua na kupatia mwelekeo ujue umuhimu wa ardhi na connection yake. Na baada ya hapa utakuwa umepata picha kamili. Umepata picha kamili kuhusu ardhi, jinsi ambavyo vifungo mbalimbali hutokana na ardhi. Jambo la kwanza, ardhi transmission. Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini unaona wengi wakifunguliwa hapa, unakuta wengine walichimbua vitu kwenye ardhi, na muda sio mrefu utagundua katika maombezi leo watu wengi watafunguliwa watakapogusa ile ardhi kwa ajili ya kuiombea. Jambo la kwanza, ujue kwamba ardhi ina mawasiliano au uhusiano wa karibu sana na mwanadamu. Ina mawasiliano au uhusiano wa karibu mno, karibu mno sana mwanadamu. Na Biblia inatuelezea katika kitabu cha Mwanzo 2 ule mstari wa 7, katika mfumo wote wa uumbaji, Mungu alipoumba dunia, ule mstari wa 7 Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu. Tafsiri nyingine inasema akamuumba mtu. Akamfanya mtu au akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kwenye ardhi ile ile Mungu alichukua ardhi au udongo ambaye sasa hivi unao. Alipochukua ile ardhi au udongo, akautransform ule udongo, akautransform ule udongo ukawa mtu, ukawa mwanadamu ambao ndio wewe na mimi. Akautransform ule udongo ukawa mtu, ukawa mwanadamu. Na maandiko yanasema akaipulizia pumzi, mwanadamu akawa nafsi hai. Moja, unaona connection kati yako wewe na ardhi, kwamba kumbe wewe ni ardhi, wewe ni ardhi, wewe ni ardhi. Ardhi ikipigwa na wewe unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji darasa iliyochangamka. Ardhi ikipigwa na wewe unafanya nini? Na wewe unafanya nini? Unaweza ukapiga kelele ukamshangilia Yesu. Sasa connection unayo wewe kati yako na ardhi. Ndio maana wengi wanao mabaya hao kupitia uchawi wanaenda kwenye ardhi kama eneo la mawasiliano kwa ajili yako wewe. Mtu anaenda huko kwa mganga wake huko, anaenda kwa mchawi wake huko, anaenda kule, wanafanya vitu kwenye ardhi, wanafanya mnyama pale, wanaweka mahirizi, wanafanya nini? Matokeo yake inakuja inakuaffect wewe.
Kwa sababu wewe ni sehemu ya ardhi. Kama ardhi imevurugwa na wewe unafanya nini? Unavurugwa. Kama ardhi imetengenezwa na wewe pia unafanya nini? Unatengenezwa. Akanifanya nafanya maombi kwa ajili ya mtu, na kila nikimwombea wako na uzito, sioni mwanga. Nikawa namuuliza baba, nifanyeje? Kaambia huyo hutamfungua huyo, nenda kafungue ardhi, kwa sababu vifungo vyake huyu amefungiwa kwenye ardhi. Hana biashara, hana kazi, mambo yake yameharibika, ndoa imevunjika, kila kitu. Na siku ya maombi, tulipofanya maombi, nilimwambia njoo na udongo. Wakati naombea ule udongo akaripuka kwa mara ya kwanza na kufanya fujo. Akasema, kwa nini unamfungua huyu? Tumemfungia sisi asifanye kazi, asifanye biashara, asifanye mafanikio yote. Nikagundua kumbe connection kubwa ipo kwenye ardhi. Connection kubwa ipo kwenye ardhi. Unaweza kuwa na mapito, una mateso, mambo haendi, lakini kwenye ardhi walipofanya mawasiliano yao kwa ajili ya kufunga wewe. Kwenye ardhi ndipo walipofanya mawasiliano yao kwa ajili ya kufunga maisha yako. Ndio maana Mungu Baba amenituma siku ya leo, kila aliyefungiwa awe huru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Biblia inatuambia wazi kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi hakuweka chochote. Hakuweka nini? Chochote. Kwa sababu bado alikuwa hajamuumba nani? Mwanadamu. Kwamba unachokifanya wewe, iwe ni kazi ya mikono yako, kinachokupatia mapato au mafanikio kimetokana na ardhi. Na ule mstari wa 5 wa Mwanzo 2 anasema kwamba hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima nini? Ardhi. Hapakuwepo na mwanadamu bado hajaumbwa. Kwa hiyo Mungu akaona hakuna chochote kwenye ardhi, kwa sababu connection yako ya mafanikio yako inaanza kwenye nini? Kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Sema connection yangu, mafanikio yangu yanaanzia kwenye ardhi. Kwa sababu unaona, ili mwanadamu akae na neema, mafanikio, inabidi ardhi ilete mafanikio kwake. Ardhi izae mafanikio kwake. Ardhi isipozaa mafanikio kwake, huyo mtu ni sifuri. Na unaona hamna haja ya yote kuwepo kama wewe haupo kwa ajili kwenye ardhi. Ina maana kama mimi nimefunga ardhi usifanikiwe, nimefunga biashara yako, nimefunga kazi yako, nimefunga maisha yako kwa namna yote ile, ina maana huyu aliyekufungia huyo tayari amekuzuia usilete mafanikio yote au ushindi wote kwenye ardhi. Ina maana sasa wewe utakuwepo tu, wewe unakaa tu lakini huna mafanikio yote. Unakaa tu lakini huna kazi, unakaa tu lakini huna biashara, kwa sababu mtu ameenda amefunga mawasiliano yako na nini? Na ardhi. Amefunga mawasiliano yako na ardhi. Na kama amefunga na ardhi, ina maana kila unachokifanya akizai nini? Akizai nini? Akizai matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu katika mfumo wa kimbingu, baada ya bustani, Mungu alimtoa mwanadamu kwenye ile bustani ili aende atafute mafanikio yake kwenye ardhi.
ili aende atafute mafanikio yake kwenye ardhi. Kusoma kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 22 na 23 utagundua anachosema. Bwana Mungu akasema, basi huyo mtu amekuwa kama wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden alime ardhi ambayo katika hiyo alifanya nini? Alitwaliwa. Akamtoa katika bustani ya Eden alime ardhi ambayo katika alifanya nini? Alitwaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mipango ya Mungu baada ya bustani ya Eden ni kwamba wewe na mimi tupate mafanikio yetu kupitia nini? Ardhi. Mafanikio yako uyapate ardhi. Ndio maana kila unachokiona hapa duniani kimetokana na ardhi. Nguo ulizovaa imetokana na ardhi. Nyumba ulionayo imetokana na ardhi. Kwa sababu ya neno ambalo ulisema katika 3 mstari wa 22 na 23. Leo ukiajiriwa ni katika ardhi. Ofisi hiyo itakuwa katika ardhi. Mafanikio ulionayo ni katika ardhi. Kwa hiyo connection yako kubwa ni kwenye ardhi. Hivyo unachotakiwa kufanya, make sure kwamba mawasiliano yako na ardhi hayana mapozo yoyote ya kuvuruga maisha yako. Hayana ugumu wote ya kuvurugia maisha yako. Kama ardhi, katika mawasiliano yako na ardhi kuna ugumu, hata ufanyeje, hautakaofanikiwa. Hata ufanyaje, hautakafanikiwa. Kama hamna connection kati yako na ardhi, hata ufanyeje, hautakaa ufanikiwe. Hautakaa ufanikiwe. Hautakaa ufanikiwe. Kama kuna mtu ametempa, amevuruga mawasiliano yako na ardhi, hautakaa ubarikiwe. Hautakaa ufanikiwe. Amevuruga tu taratibu wako kwenye ardhi. Unakuta wengi, hata leo utapoombea watu utagundua hilo. Maroho yanasema tulimchimbia kwenye ardhi, kwenye njia panda, barabarani, wakachimba kitu pale. Yale sio kwamba ni mchezo fulani wa kuigiza, ni kwamba kuna mtu anafungiwa mawasiliano yake na nini? Na ardhi. Wengine wakatupia mlangoni kwako, unafungiwa mawasiliano yako na ardhi. Kwa sababu ili mambo yako ya ardhi ipigwe, ili mambo yako yasifanikiwe, ardhi ipigwe. Ndio maana ukija kwenye mfumo wa historia ya mwanadamu kuanguka dhambini, Mungu alichokifanya kwa Adamu na Hawa baada ya dhambi, alipiga ardhi. Mungu alichofanya, alipiga ardhi. Ule mstari wa 17 wa Mwanzo 3. Mwanzo 3 mstari wa 17, Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake, au utafanya kazi yake. Kwa uchungu utakula mazao yake, yani utafanya kazi yako kwenye ardhi kwa uchungu siku zote za maisha yako. Kwa hiyo uchungu unapatikana kwenye nini? Kwenye ardhi, kama ardhi imelaaniwa. Mungu anamwambia Adamu, mafanikio yako utapata kwa uchungu kwenye ardhi, kwa sababu nimepiga ardhi. Hauna popote pa kufanikiwa mwanadamu isipokuwa kwenye nini? Kwenye ardhi. Sasa uchungu unatokana na nini?
Kuna mtu ameenda huko Karatu, ameenda Babati, ameenda si wapi huko, ameenda Wanga, akaleta kitu akakufungia kwenye ardhi. Kwa hiyo unaenda kwa maisha nini? Ya uchungu. Unashangaa asubuhi hauna kazi, mambo ya magumu na watoto wako, mara magonjwa, mara hiki, unajaribu hiki uoni, mapito yanaenda yanakufuata, shida, kwa sababu kuna kitu kimekuwa interfered kwenye nini? Kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimekuwa interfered kwenye ardhi. Wao wanasema vizuri, wanafai na wewe vizuri, wanakusemesha vizuri, lakini kwenye ardhi wamefanya nini? Wamekupiga. Unashangaa mambo hayaendi. Mambo hayaendi. Kwa unashangaa unaishi kwa uchungu. Unaishi kwa uchungu. Unaishi kwa uchungu wewe, yani ili ufanikiwe chakula cha siku ni kwa uchungu. Kwa sababu neno limetamka kwenye ardhi, usile, usifanikiwe, usiwe na biashara, usifanikiwe chochote. Hayo wewe hujui, lakini kuna mtu ameinterfere kwenye ardhi. Mtu amevuruga kwenye ardhi. Unashangaa tu wenzako wanafanikiwa. Fulani tulisoma naye, saizi ni fulani, saizi ni fulani, amefanikiwa hivi, lakini unapiga mark time pale. Hebu leo tuvunje kila aina laana ambayo uliwekewa kwenye ardhi. Kila aina balaa ambao wamekunyia wachawi na waganga ardhi, tung'oe katika jina la Yesu. Wangapi wanasema leo tung'oe katika jina la Yesu? Wangapi wanasema leo tung'oe katika jina la Yesu? Wangapi wanasema leo tuharibu katika jina la Yesu? Wiki mbili zilizopita hapa hapa kanisani. Sijui kama mama amekuja leo, kama yuko hapa anaweza kapunga tu mkono wake. Lakini alikuja ofisini akaniambia, baba, huyu ni mchumba wa sita. Mchumba wa sita, ana mtoto, ana watoto wawili, lakini hana bwana. Wanakuja, wanachumbia, wanaondoka. Wanakuja, wanachumbia, wanaondoka. Wanafika mpaka nyumbani kabisa kwa heshima zote, lakini hawarudi tena. Nikamwambia binti, ni mara ngapi? Akasema nabii, ni mara sita. Mpaka naogopa saizi sipeleki tena mwana nyumbani. Baba akaniambia, Baraka, ardhi kuna jambo amenenewa huyu, amefungiwa huyu. Nilipokemea katika ardhi nikamwambia, mmemfanyia nini kwenye ardhi? Wakasema tumemfungia. Nimemfanyia nini kwenye? Wakasema tumefanya nini? Tumemfungia. Mmemfanyia nini kwenye ardhi? Tumemfungia. Kumbe vipito alionayo ni vifungo ambao amewekewa kwenye nini? Halo? Kuna watu waliochangamka humo. Amewekewa kwenye nini? Kumbe wewe mapito unapitia, kuna mtu amefungia kwenye nini? Huna kazi kwenye nini? Huna biashara kwenye nini? Leo tunasema kwa jina la Yesu, walichokifunga tunafungua. Walichokifunga tunafungua. Unaona, kwa Adamu Mungu hakumgusa, alimwambia tu wewe kwenye ardhi utapata shida. Utaishi kwa mapito. Utaishi kwa shida. Mungu hakumgusa mnawa. Asema mmekataa kunifuata, kunitii, hamna shida. Naenda kwenye ardhi. Nawahi kwenye ardhi. Akasema mtaishi kwa shida. Mtakula kwa shida. Mambo yenu yatakuwa ni magumu siku zote za maisha yenu. Kumbe huyo mganga, huyo mchawi, huyo aliyekaa akafanya kitu fundo akatupa kwenye ardhi, kwenye njia panda ngoni kwako, ameweka maisha kwa nini? Kwa magumu. Haleluya. Lazima leo tuvunje ule ugumu katika jina la Yesu. Nasema lazima leo tuvunje ule ugumu katika jina la Yesu. Unapokea kwa jina la Yesu. Unapokea kwa jina la Yesu. Unapokea kwa jina la Yesu. Pigie Yesu wangu makofi nigelele. Listen.
Mbaya ambayo adui pia hutumia kumtesa mwanadamu ni ardhi. Ni ardhi. Ni ardhi. Nakumbuka wakati fulani, ni miaka mingi imepita kidogo, kama sio 7, sikumbuki vizuri. Kuna broker mmoja wa majumba alinitafutia, nimwambia nitafutie nyumba, na akaniambia nimepata nyumba sehemu fulani. Tukaenda, kweli nilipenda ile sehemu, nikasema hapa nita. Tukaenda kwa mwenye nyumba pia, alitupokea vizuri sana. Nikajitambulisha pale, akasema wewe hata kama unataka leo tumalize. Na mimi pia nikaona kwa nini nicheleweshe. Tukaenda benki, tukachukua hela, tukaja. Yule broker pia akachukua asilimia yake ya usumbufu aliyofanya na kwa kazi yake na nini, na tukamalizana, wakanipa ufunguo, nikafurahi. Lakini nikamwambia kuna vitu walikuwa wamalizie pale. Nikamwambia, wakasema tutamalizia si nini na nini, mambo ya maji na nini, system tutamalizia pale. Kwa hiyo wewe ukija kesho na watu wa usafi utakuta tumeshakamilisha. Nikachukua udongo pale, nikachukua udongo kwenye geti pale, nikachukua udongo na kwenye mlango, nikaondoka nayo. Kwa kuwa ni kesho yake narudi, mimi nikaenda kufanya kazi moja kwa moja. Kwa hiyo nikaja moja kwa moja makanisani na udongo pale, nikaweka kwenye madhabahu, nikaanza kufuta kila aina ya madhabahu iliyo kwenye ile ardhi ya nyumba. Nikateka, nikapiga, nikapiga. Mtumishi aliyekuwepo hapa pia akajiunga nami, maana nikamwambia kuna sehemu nahamia. Kwa hiyo tukaanza kupiga wote, tukapiga, tukapiga, tukateka ile eneo. Natoka tu masaa matatu baadaye napigwa simu na wenye nyumba. Asemishi, tunaona hautaweza kukaa pale, tumeamua kwamba sasa hatupangishi tena. Nikamwambia tumeshaandika mkataba na mkataba ninao. Akasema tunaomba tu, tunausi kwa kweli ni mtumishi wa Mungu, tukubaliana na yeye. Nikamwambia nimeshamlipa na broker hela ya kazi aliyofanya. Akasema hiyo hela tunamrudishia sisi. Wamekubali hasara. Yaani wamekubali hasara karibia 150,000 wamrudishie, ambayo hela ambayo wao hawaja. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema aha, kumbe kuna kitu kilikuwepo pale. Kuna madhabahu ilikuwa imejengwa pale. Nataka nikwambie leo, usizani kwamba inawachukua muda kugundua. Mtu aliyefunga ardhi kwa ajili yako, unafungua anagundua muda huo huo. Anaelewa muda huo huo. Unapotoka tu pale nyumbani asubuhi, anajua mambo yamebadilika. Akiona uso wako, haoni kama ulivyokuwa jana. Hakuoni kama ulivyokuwa jana. Listen, katika kufunguliwa kwenye ulimwengu wa roho, huwaga inatokea pap hapo hapo. Unashangaa macho yako yanafunguka. Ndani ya sekunde unashangaa zinaanza kumiminika. Ndani ya sekunde unashangaa unaitwa kazini, unaanza kuitwa ndani ya sekunde, unashangaa mambo yanafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Nikagundua kwamba kumbe kuna jambo. Hiyo nyumba ni maana nilikuwa naingia kichwa kichwa kwenye maagano mengine. Ndio maana nikasema hata kama ukakaa kwa nyumba ya kupanga uje na udongo leo. Utashangaa majumba mengine unahamia tu, ndugu yangu, tuongee ukweli. Usiku ukilala, yani wanaokusemesha mandugu zako, si mashemeji au madada, nani ni mapaka. Tuongee ukweli au naongea uongo? Tuongee ukweli, tunaongea uongo. Wewe paka hujamfuga wewe, wala humjui jina lake, hata hujui ametokea wapi, lakini usiku ndio mnawasiliana. Miau, miau. Hello? Kwani kwenye mkataba wako uliandika kwamba na paka pia kuwepo? Bwana Yesu asifiwe. Nasema wapigwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe tuongee tu kweli, una elimu yako, lakini ulipohamia pale tu ukakanyaga ile ardhi ya pale, unashangaa kazi. Kapata mchumba tu, mchumba pia amepeperuka, kapata mabawa. Mara Biashara ulikuwa unauza pale sokoni, biashara pia imeharibika. Unashangaa majirani, yaani ulikuwa uko vizuri na watu, lakini sasa watu wanakusemesha vibaya. Kwa ugumu na uchungu unaanza kuishi. Unaanza kuishi kwa ugumu na nini? Na uchungu. Una struggle kwa uchungu ili uweze nikiwa. Una struggle kwa uchungu ili kupata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna tabia fulani wanadamu kama tuna mazoea. Unasema baadaye ndio maisha, kwambia sio maisha. Maisha lazima pawepo na raha yake. Maisha lazima pawepo na raha yake. Hata ukitabasamu, utabasamu litoke kule ndani Bwana. Sio tabasamu la nje ya watu wengine waione, lakini moyoni unaugua. Lazima ufurahi Bwana. Haleluya. Haleluya. Ile neno kwamba uishi kwa ugumu kwa sababu ya mganga mmoja au mchawi mmoja ambaye amekuroga, anasema leo tunavunja kwa jina la Yesu. Kuna mtu unapokea. Kuna mtu unapokea. Kuna mtu unabarikiwa. Kuna mtu unabarikiwa. Kuna watu ambao wanaishi kama wakimbizi duniani. Nikwambie leo ukweli. Yaani wewe ni kama yaani sio ni raia wa dunia gani? Kwa sababu dunia ambayo Mungu amekuweka wewe ni mkimbizi. Kila sehemu ukienda hapakaliki. Sijui sasa niende wapi? Ulianza mbali, ulianza kijijini kwenu ukaenda center kijijini kwenu, ukakatika mawasiliano, hamna mafanikio. Ukasema labda niende mjini, ukaenda mjini hamna mano. Ukahangaika kweli mpaka ukaja Arusha hamna mawasiliano. Yaani kila unapokanyaga connection network failure. Umeshaona mtu mwenye simu ambaye haina mawasiliano? Mpaka naitafutia hivi. Na rafiki yangu mmoja alienda kijijini kwao juzi, majuzi juzi karibuni. Sasa nikakuta miss call zake. Mimi nikipiga naambiwa hapatikani. Yeye nakuta miss call yake. Nikipiga tena hapatikani. Bahati nzuri tukaja tukakutana hewani sasa, akapiga nikapokea haraka haraka. Akamwambia wewe kuliko, anasema huko network haipatikani. Yaani hapa nimepanda juu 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 juu. Huko juu hata sipajui ni wapi. Halo? Kuna watu ambao wanaishi maisha kama yani unapojaribu kupanda juu juu lakini bado hufanikiwi. Katika jamaa mmoja tukapita hapo mtaani tu dakika chache unashangaa fanikiwa, barikiwa, kaneemeshwa, kawa na hii, lakini wewe hamna kinachoingia kwako. Wewe ni kama mkimbizi duniani. Halo? Inauma lakini hata mimi inaniuma, lakini acha tuponywe leo kwa jina la Yesu. Hallelujah. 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 Yaani wewe unabaki tu kuangalia wengine wanavyokula neema. Unawachungulia tu wanakula neema, lakini wewe kwako hamna. Unaona tu mwingine huyo kapita barabarani, huyo kabarikiwa, huyo si kajenga, huyo si kafanyaje, huyo ishara yake imekuwa, wewe uko pale. Hey. Sema sio mimi tena. Sema siwezi nikawa mkimbizi kwenye ulimwengu ambao Mungu amenileta ili nifanyie maendeleo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Yaani kuanzia kuzaliwa kwako ni matatizo tu, kukua kwako ni matatizo tu, mara si umepelekwa kulelewa kwa bibi, mara kwa bibi pia huko kuna shida, ukaja kusi kwa mjomba shida, si ukaja si kwa shangazi, hapo ndio hakueleweki, ukaja si kwa, yaani wewe ni mapito mapito, ni mkimbizi mkimbizi tu, mkimbizi mkimbizi tu. Nasema leo kwa jina la Yesu naikataa. Kila ambacho ni cha kwako kirudishwe. Cha kwako kirudishwe. Cha kwako kirudishwe. Haleluya. Unapokea? Hebu tusome kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4 ule mstari wa 9, uone jambo fulani kwamba kumbe kuna watu wanaishi kama wakimbizi. Amina. Mwanzo 4 ule mstari wa 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi? Kwenye ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapolima ardhi itakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Aha. Mtoro na mtu asiye na kikao wapi? Haya ni maneno ya vifungo. Mungu tu amechukua vifungo akaweka pale kwa ajili ya Kaini. Halo? Lakini vifungo ambavyo mtu pia anaweza kachukua akakuwekea na wewe. Wewe unakuwa mtoro, unakuwa mtoro. Unajua maana mtu mtoro? Kwenye list ya wale waliopo hayupo. Yeye ni nini? Mtoro. Ukihesabu wenye mafanikio hayupo. Wale waliofanikiwa hayupo. Duniani yeye ni mkimbizi tu. Yeye ni mkimbizi tu. Yaani ukimwona anakupa maneno mpaka unachanganyikiwa. Mimi nishawahi kuwa Canada, nishawahi kuwa Australia, si mimi nishawahi kuwa si wapi, si nishawahi kuwa kwenye machimbo ya dhahabu, si nishawahi, yaani kila sema alishawahi, alishawahi, alishawahi. Lakini ukimwona hamna kitu ambacho ameshawahi kupata. Yeye amewahi tu, amewahi tu, amewahi tu, amewahi tu. Nasema hamna cha kuwahi tena. Upokee na umiliki katika jina la Yesu. Hello? Ukifuatilia watu ambao wameshawahi kushika hela, unajua nilishawahi kushika hela. Watu ambao wameshawahi, unajua nilishawahi kuwa na nyumba, saizi hana. Oh, unajua nilishawahi kuwa na kazi kubwa. Unajua nilishawahi kuitwa manager. Sijawahi kuwa miss. Ndio nakwambie kuna mambo ambayo wanakufanya unakuwa mkimbizi duniani. Hiyo roho leo tunaivunja kwa jina la Yesu. Nasema tunaivunja tu kwa jina la Yesu. Tunaingoa tu katika jina la Yesu. Na itabaki kwa ndani mwako katika jina la Yesu. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Kama kuna mtu alisema uwe mkimbizi usifanikiwe, leo tunamrudishie roho aibebe yeye. Huyo mchawi na mganga aliyesema wewe utakuwa mkimbizi, tunamrudishia kwa roho akimbie familia yake. Hallelujah. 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 Sijawahi kuongea na mkimbizi mmoja. Akanisimulia maisha ya ukimbizi. Akaniambia wakati wa vita jinsi walivyoteseka. Akaniambia huyu ambaye alikuwa mkimbizi na alikuwa mshirika hapa, akaja akasimama hapa baada ya unabii kutoka ataona ndugu zake. Akaja hapa kurudia baada ya kwenda kuona ndugu zake. Si kama wengine mnakumbuka huyo binti aliyekuja akashuhudia kwenye madhabahu hapo. Lakini alinisimulia, baba, mimi sikujua wazazi wangu kwa sababu katika kukimbia kwao mimi nikaachwa. Kwa hiyo mtu mwingine akanishika ni mkono, tukavuka mipaka tukaja Tanzania. Kwa hiyo sijui wazazi wangu, nilikuwa mdogo. Mpaka amekuwa binti mkubwa, kapata mtoto huku huku. Nikamwambia no, lazima uone wazazi wako na wapo. Tukatrace, tukafuatilia, ikagundulika wako Uganda, na akaenda akawakuta. Unajua mkimbizi ni mtu ambaye anaishi maisha bila kuona haki yake. Watu ambao wanaishi duniani kama wakimbizi, wakimbizi tu, wakimbizi. Yaani hata kama kazi umepata leo, una wasiwasi. Si kama umeshawahi kwenda Serengeti au Moro, ukaona wale wanyama wale maswala swala wale. Hallelujah. Ukamwona akiwa hapo, yani hana amani, anakula anaona labda kasimba katajitokeza, kachui katajitokeza. Kuna watu ambao wanaishi hivyo hivyo. Umepata kazi leo, masikio yako juu juu, si nitafukuzwa kesho. Hello? Ni kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Nasema leo tunakataa kwa jina la Yesu. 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 Mpigie Yesu wetu makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Mungu akamwambia Kaini, hutakuwa kama mtu asiye na kikao duniani.
Asiye na kikao, yani makao duniani. Kuna watu ambao unaishi maisha huna nini? Unajua mtu mwenye makao ana nyumba na mji, si ndio? Wewe huna. Upo tu. Yaani ni kama mtu aliyesafiri kwenda kwenye tour. Nasema leo tunakataa roho kwa jina la Yesu. Tunaikataa roho kwa jina la Yesu. Tunaikataa roho kwa jina la Yesu. Geuka mwambie jirani yako, uko tayari kuikataa? Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Mstari wa 13 hiyo. Kuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa nini? Wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Anasema adhabu yangu nini? Ni kali, nitakuwa mtoro duniani. Mtoro duniani. Shetani anatumia nafasi hiyo pia kuweka watu wawe watoro duniani. Mambo yako, we ni mtoro tu, we ni mtoro tu. Hallelujah. Wewe unakuta rafiki yako baada ya miaka 5 6, I say tulikutana wapi? I say kule Dodoma tu. Nakumbuka Dodoma I say. Lakini hamna alichofanya Dodoma hata hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kataa roho kwa jina la Yesu. Hallelujah. Kama mnaomba tukutane Arusha, mwambie ile magorofa nilikuwa najenga kwenye yale mafanikio ambayo nilikuwa nimeweka. Hallelujah. Kuna mtu mmoja anamiliki leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na habari njema kwa mtu mmoja uliokuja siku ya leo. Zaburi 65 ule mstari wa 9 ndiyo habari njema nayokuletea wewe uliokuja kwa ajili ya maombi haya. Zaburi 5 ule mstari wa 9, Mungu anasema umeijilia nchi. Biblia inasema umeijilia nchi, yani Mungu, na kuistawisha. Umeitajirisha sana, mto wa Mungu umejaa maji. Wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Kumbe yupo anayetengeneza ardhi. Ndio maana leo nimesema uje mahali hapa ili tuweze kuitengeneza. Yupo Mungu anayetengeneza ardhi. Sijui namwambia nani, lakini naguswa niongee maneno haya siku ya leo. Na naguswa tu niongee maneno kwa mtu mmoja siku ya leo. Sijui maana historia yako sijui. Sijui umefungiwa na mara ngapi kwenye ardhi. Sijui wametupa mafundo mangapi kwenye ardhi. Sijui wametupa irizi mara ngapi kwenye ardhi. Sijui wamechinja kuku mara ngapi kwenye ardhi ili usiteseke. Sijui mlangoni kwako pale wamefanya mara ngapi kwenye ardhi. Lakini habari, sijui kwenye familia yako wamefanya uchawi gani pale kwenye ardhi. Lakini habari njema, tunaye Mungu anayeweza kutengeneza ardhi tena. Tunaye Mungu anayeweza kutengeneza ardhi tena. Tunaye Mungu anayeweza kutengeneza ardhi tena. Kama kuna mtu mmoja yuko mahali hapa na anaamini, ampigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Listen, tunaye Mungu. Narudia tena, tunaye Mungu anayetengeneza ardhi. Tunaye Mungu anayetengeneza ardhi. Hata kama ameharibu wapi, tunaye Mungu anayetengeneza ardhi. Mimi hapo ndo napata amani tena kwamba mimi Baraka David Ogillo, hata kama walifanya mambo yao juu yangu kwenye ardhi, ninaye Mungu atengeneza ardhi. Ninaye Mungu.
Mungu. Wameharibu, ninaye Mungu. Wamevuruga, ninaye Mungu. Sinamwambia mtu mmoja mwenye imani. Mimi sijui mapito ulionayo, sijui mateso ulionayo, sijui wamekuloga mara ngapi, wamekuendea kwa mganga ngapi, lakini nikija kwa imani, tunaye Mungu anayetengeneza ardhi. Tunaenda kutengeneza ardhi walioharibu wao wachawi, ardhi walioharibu wao waganga, ardhi walioharibu ili usijenge, walioharibu ili usimiliki, walioharibu usipate biashara, walioharibu usipate watoto, walioharibu usifanikiwe. Nasema tunaijenga kwa jina la Yesu, tunairekebisha kwa jina la Yesu, tunaitengeneza kwa jina la Yesu, tunaijenga kwa jina la Yesu. Kama yuko mtu mwenye imani asimame hapo kwa miguu miwili. I feel it, naisikia moyoni mwangu kuna jambo litafanyika leo kwa ajili yako. Kuna jambo litafanyika leo kwa ajili yako. Kuna jambo litafanyika leo kwa ajili yako. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Leo, siku ya leo, kuna watu ambao kuna maajabu yatafanyika kwa ajili yao. Kuna mtu nakuona hapa.